Okay, habari za mchana ndugu zangu wapendwa, karibuni tena katika mafunzo yetu ya siku ya leo. Na siku ya leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya mwisho katika hii wiki, na mmekuwa pamoja na mimi kwa sababu Mr. Joseph ana majukumu mengine. Kwa hiyo natumai hii wiki imekuwa super. Mimi mwenyewe nimefurahi sana kuweza kushare knowledge pamoja nanyi na pia kujifunza kutoka kwenu, ile excitement iliyoko hapa kuweza kupata knowledge na kuweza kuendelea kuwahimiza watu kuja katika mafunzo. Watu wamekuwa wakija wengi sana mpaka watu 60, na nina imani wataendelea kupata watu 60 zaidi. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo watu wana kiu ya kupata elimu. Kwa hiyo basi hiyo kiu yenu basi tutaitimiza siku ya leo. Sasa kitu kimoja ambacho ningependa ndugu zangu uweze kukitambua, yani kitambue hiki kitu, yani usikisahau katika maisha yako kwa kokote. Technically hiki kitu kinaitwa wealth shift. Wealth shift maana yake ni kwamba utajiri wa dunia unahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata katika imani huwa vitu vipo, yani ni kitu cha kawaida. Unakuta watu miaka fulani wanakuwa wanaamini labda kulingana labda na imani ya dini au mafundisho ya dini hii, okay? Na wanazaliwa hapo na wanafuata, lakini baada ya muda fulani inakuja dini nyingine au linakuja dhehebu jingine ambalo labda kidogo lina utofauti na kile cha kwanza. Sasa hakuna sehemu yoyote ambapo watu wanauawa au wanapigwa ili wahame. Wao wenyewe tu wanahama kutoka katika kanisa moja kwenda katika kanisa jingine, kwa sababu kuna kitu ambacho wamekiona wanakifata. Kwa kushift kunatokea kawaida. Angalieni katika masuala gani, labda katika masuala ya mjini na vijijini. Watu wengi wamekuwa wakizaliwa vijijini, wamekuwa wakiishi vijijini, lakini kutokana na sababu ambazo zipo mjini zinakuwa zinawavutia wao kutoka kijijini na kwenda mjini, kwa sababu hicho kitu kinapatikana mjini. Maisha anayoyatafuta anayapata mjini. Au watu wanatoka mji mmoja wanaenda mji mwingine, kwa sababu kila sehemu kuna mji. Kigoma kuna mji, kuna Boni Town Kigoma, kuna Maboni Town Mwanza, kuna Maboni Town Dar es Salaam, kuna Maboni Town Mbeya. Kila sehemu wapo, lakini pamoja ni kwamba kuna watu wanaona hapana, hiki kitu ngoja nikakifanyie labda Dar es Salaam. Mtu mwingine anasema hapana, ngoja nitoke Dar es Salaam nihamie Nairobi. Mwingine anasema hapana, ngoja nitoke Nairobi nihamie Dubai. Nikiwa Dubai pale naweza nikatimiza. Mwingine anasema ngoja nitoke Dubai niende Canada. Mwingine ngoja nitoke Canada niende Marekani. Akifika Marekani atatoka labda Texas, atasema ngoja niende New York. Kwa hiyo kushift, kuhama, kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni vitu ambavyo ni vya kawaida na ni vitu ambavyo tuko navyo. Sasa nataka mpate yani picha kubwa sana ya kitaalamu, picha kubwa sana ya research. Sasa katika maisha huwa kuna vizazi, yani vizazi vipo na vizazi hivi vimekuwa categorized katika mazingira tofauti. Sawa? Kuna kizazi kinaitwa Great Generation. Hiki kizazi kilizaliwa mwanzo, yani ni kile kizazi ambacho kilikuwa kimeshakuwa kuwa, Kipindi kile cha mwaka 1900 pale kabla ya vita ya dunia, kile kizazi kilikuwa kina exist. Sasa kile kizazi wako wachache sana, ni wazee wengi sana wakongwe, na hawa wengi walipigana vita vya dunia. Utaenda kuambia, utawaona wapo tu, tena Ulaya wako wengi. Lakini hawa, hiki kizazi wadogo zao kinaitwa silent generation. Na silent generation ni ile generation ya wazazi wetu wengi wao ambao walizaliwa kipindi kile cha vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo wengi wao wana miaka 80 hapo, wengine 90, hapo 79 hapo. Sasa hicho kizazi baada ya kupigana vita ya dunia, watu wengi walikufa, na kwa sababu nchi nyingi zilikuwa zinafanya jitihada za kufufua uchumi, jitihada za kukabiliana na hasara iliyopatikana kutokana na vita ya pili ya dunia, waliona solution ni kuhakikisha kwamba wanahamasisha watu kuzaliana ili kuongeza population ambayo itaenda kuwasaidia, kwa sababu wale watu wanakuwa na masuluhisho la muda mfupi, lakini wanakuwa na suluhisho la muda mrefu. Kwa hiyo kile kizazi kinaitwa baby boomers. Kwa hiyo yani baby boom, kwamba kuna mlipuko wa watoto na wazazi walikuwa wanalipwa pesa ili kuzaa, wazazi walikuwa wanasomeshewa watoto. Kwa hiyo kuzaa ilikuwa ni dili, kwa sababu kulikuwa kuna sapoti kubwa unaipata kutoka kwa serikali. Kwa hiyo ilikuwa inahamasisha watu kuzaa. Kwa hiyo hicho kizazi kilikuwa ni kikubwa sana na kimeenda sana kuijenga dunia na kuijenga Ulaya katika namna ambayo haijawahi kutokea. Sasa hawa baby boomers kiukweli sasa hivi ni wamestaafu. Wengi sasa hivi wamestaafu. Hawa walikuwa wamezaliwa special kwa ajili ya kufufua uchumi, wamefanya kazi kubwa sana. Sasa hawa baby boomers wakati wako wanafanya kazi walitoa maisha mazuri kwa watoto wao ambao walikuwa wachache. Baada ya watoto kuwa wengi, serikali ikaja sasa ku discourage, kuwakatisha watu tamaa kuzaa kwa kupunguza zile benefit. Kwa hiyo watoto wakawa wachache. Wakati huo wazee pia walikuwa wachache ukilinganisha na nguvu kazi ya hicho kizazi. Kwa hiyo watoto wakawa na maisha mazuri, alafu wazee pia walikuwa na maisha mazuri. Hawa nguvu kazi walikuwa wengi, kwa hiyo walikuwa wanakatwa kodi, alafu zile kodi zikawa zinatoa pension ya kutosha kwa wazee. Sasa hiki kizazi kikapata utajiri mkubwa, wana viwanda vingi, wana akaunti zenye pesa nyingi, yani utajiri wa dunia umeshikwa na hiki kizazi cha baby boomers. Sasa hawa baby boomers wenyewe wana viwanda, wana makampuni mbalimbali, ndo wametoka, ndo sasa hivi walikuwa ndo maraisi, ndo mawaziri, ndo kila kitu, ambao fungu kubwa liko mikononi mwao. Sasa hiki kizazi kikafuatiwa na generation inaitwa Generation X. Generation X, sina uhakika kama ni X, lakini nahisi ni Generation X. Kama nimekosea kidogo, nitahitaji baadaye kurefer, lakini nahisi ni Generation X, ambapo hii generation ni kaka zetu, yani mabrother wetu wengi, watu wengi senior hapo ambao walizaliwa kuanzia miaka ya 60 na kitu hapo, 60 kama 64 na kuendelea, yani 64 hapo na kuendelea. Hawa watu katika 64 hapo mpaka labda tuseme mwaka 81, hiyo ni Generation X. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa kuanzia mwaka 64 mpaka mwaka 81, maana yake hiyo ni Generation X. Hawa Ni watu fulani ambao sio matajiri sana, lakini ni watu ambao ni wakubwa wakubwa, yani imetokea tu katika maisha yao, ni nature, yani wote wako, yani wako sawa sawa tu, ni wamefungua njia, yani sio kizazi cha teknolojia wala sio kizazi, yani kizazi fulani tu ambacho kina behavior sawa, sio wazee na wala hata sio vijana, lakini wengi wao ndo wabishi. Hata ukiwapelekea biashara, yani mtaanza kusumbuana. Ni nature tu, yani sijui imetokea nini, ni research ambayo utaenda kufanya, lakini ni watu fulani ambao wana misimamo kutokana na historia ya vizazi inavyoeleza. Sasa baada ya hicho kizazi, sasa kuna kizazi kinaitwa millennials. Millennials ndo machachari, yani hawa kuanzia mwaka 81, kuanzia mwaka 81, yani kuna machachari wengi. Ukienda kwenye football machachari wengi, ukiingia kwenye mziki, yani hawa watu ni matata sana, ni hatari mno, yani kwenye kila sekta, yani ni amsha amsha, yani ndo kizazi fulani hivi kimekuja. Sasa hicho kizazi sasa hivi kuna baadhi baadhi wameanza kupewa pewa viwaziri, kuna baadhi baadhi yani, lakini bila hata kuwa na vyeo au nini, wao ni hatari kabisa, kwa sababu ndo wanaendesha nchi mbalimbali katika sanaa, katika miziki, katika games, katika kuvumbua mavitu mbalimbali. Ingawaje pesa iko sasa kwa kina Bill Gates, iko kwa wale matajiri akina Bakhresa, akina nani, ambao kuna ka generation fulani ambako kapo. Sasa baada ya hii generation hii millennials, kuna generation inakuja, generation Z. Wadogo zetu wengi wako hapo, nahisi kuanzia mwaka 97, kuanzia mwaka 97 inaendelea mpaka 2000 na kitu huko. Baadaye ikaja generation, nimeisahau jina, afu ikaja generation alpha. So generation alpha ndo hawa vijana watoto wadogo wadogo hawa sasa hivi wenye miaka 5 na kuendelea kurudi chini hawa. Hawa ni watoto, ni kizazi cha watoto ambao huwa wanajua kusoma hata hawajaenda shule. Yaani sisi inawezekana mtu alikuwa anamaliza darasa la 7 hajajua kusoma, hajajua kuandika jina lake. Lakini hiki kizazi hichi kinaitwa alpha generation ni kizazi ambacho kimezaliwa kwenye teknolojia. Mtoto anajua kuchezea simu, muda wote ameshika simu ya mzazi, muda wote yuko kwenye TV, muda wote yani yuko kwenye teknolojia, yani anajua. Kwa hiyo yani yeye zile A B C D E F G anaijua akiwa bado mdogo, ndio entertainment yake. Inawezekana wewe ulivyosoma darasa la kwanza ulikuwa unafundishwa yani uache kuongea kilugha chako cha lugha yako uongee Kiswahili. Yaani unaenda shuleni kucheza na kunywa uji. Hawa yani unaanza kujifunza A B C D ukiwa darasa la 3. Lakini hawa hivyo vitu vyote wanavijua kabla hawajaingia hata shule, alishajua kusoma. Anaingia shule yani alishajua vitu vyote, kwa hiyo wanaenda tu shuleni kupoteza muda. Hawa wanajifunza ma entrepreneurship, wanajifunza vitu mbalimbali tofauti na tulivyosoma. Kwa hiki ni kizazi kingine. Sasa kwa nini nimeongelea masuala ya vizazi? Kwa sababu ile silent generation, great generation pamoja na baby boomers wanaenda kuachia urithi kwa hii generation ya millennials. Kwa hiyo kuna utajiri unaohama, kuna utajiri unaitwa generational wealth shift, intergenerational wealth shift, utajiri wa kizazi unahama kwa kutumia urithi, kupitia urithi, na una shift, viwanda vinahama, wazazi wanawarithisha watoto wao, wazazi wamekufa, watoto wanarithi. Kwa hiyo sasa hivi inategemewa katika kipindi cha miaka 5 hii kipindi kinachokuja hiki, kuna zaidi ya trilioni dola trilioni 68, dola trilioni. Kuna watu tukitaja trilioni huwa wanakuwa wanaichukulia tu kimzaamzaa, yani hawaelewi ukubwa wa trilioni, yani hawaelewi. Nikitaja dola trilioni, yani inabidi uogope, inabidi uogope, yani inabidi ukae usheki, utetemeke, utetemeke, kwa sababu trilioni 68 ni inazidi bajeti ya Marekani karibia mara 5 bajeti ya Marekani, na mavita na mavitu vyote na mamisaada na kila kitu, dola trilioni. Sasa hizi dola trilioni zinasadikika kuja kuhama kutoka kwa wazazi na kuhamia kwa watoto. Sasa hawa watoto ambapo sasa generation millennials, yani millennials ni special, ndio inaenda kukamata fungu, ndio inaenda kukamata rundo kwa kupitia urithi. Sasa ukienda sasa katika, nilikuwa nafanya research kuangalia investment zinazofanyika kulingana na age. Sasa ukiangalia watu ambao labda wameinvest, wamenunua hisa za SpaceX za Elon Musk, watu ambao wameinvest katika technology, watu ambao wameinvest katika Facebook, watu wengi ambao wameinvest katika technology ni generation ya millennials. Sasa wale wazee wale vitu walivyokuwa wanainvest katika makampuni ambayo wanayafahamu fahamu kama Coca-Cola, wanainvest katika vitu mbalimbali ambavyo wao walikuwa wamezoea, au wanainvest katika retirement, katika pension funds, katika insurance, vitu vya kawaida vile walivyozoea. Wananunua stock, wananunua bonds, wananunua shares. Na kwa hiyo ukija ukawaambia masuala ya blockchain, mnaweza mkauana. Yaani wewe ukienda ukamwambia baba yako habari hizi, yani anaweza akakutandika tangumi. Yaani akakuuliza wewe unafanya kazi gani? Mwanangu, wewe unafanya kazi gani? Yaani anakuona tu unazunguka zunguka, anakuona tu unapita pita nyumbani pale, kuna watu wamekufuata na vibegi na nini hivi, umekaa kaa kila siku huonekani. Haoni unafanya kazi gani, anakuona tu umevaa suti unaponyoka. Mtauana, mtagombana, kwa sababu wao wenyewe wanafikiria kufanya kazi ni lazima uende kazini, ni lazima uvae tai, akuone umeondoka asubuhi umerudi jioni. Lakini dunia hiyo imebadilika, na hizo ni behavior tofauti kulingana na vizazi ambavyo tunakuwa tumezaliwa. Kwa hiyo huu utajiri wa trilioni 68 utakapoingia katika mikono ya hawa watu, hawa watu watakuwa na hela za kutosha na kuingiza katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Watu wengi sasa hivi wangetamani kununua Bitcoin, wangetamani kununua Ethereum, wangetamani kuinvest katika, kwa sababu wanaamini, kwa sababu wanajua, kwa sababu they take time to research. Yani ni watu ambao ndo teknolojia, wao wamezaliwa katika teknolojia. Wale wazazi wale kompyuta wenyewe hawakuzaliwa kuikuta, hawakuzaliwa kuikuta kompyuta, hawakuzaliwa kuzikuta simu. Simu zimewakuta wao wanaishi. Kwa hiyo inawezekana wewe hata ukamtumia mzazi wako message akakata siku 3 hajaisoma hiyo message, lakini sisi muda wote tuko kwenye simu tata, yani simu ndio, yani ni kizazi kipo. Kwa huko ni rahisi sasa kukutana na vitu ambavyo vinaendelea. Kwa ukitaka kutoa matangazo kuhusiana na vizazi vyetu, weka katika social media. Yaani wewe leo ukitaka kwenda kutangaza biashara yako ukaiweka katika gazeti la Uhuru au gazeti la Mzalendo, utapata wateja, kwa sababu vijana wengi hawasomi hivyo vitu. Vijana wengi wako kwenye social media, wako kwenye WhatsApp status, wapo kwenye Instagram, wako kwenye Facebook, kule watasoma. Ndio maana mkimwangalia yule kijana, jana nili screenshot, ngoja niangalie, ngoja ni jina lake. Kuna kijana ambaye ana dola milioni 5, yani ana zaidi ya bilioni 10, kwa kutoa video kwenye social media bila kuongea neno lolote. Aongei neno lolote. Ngoja ni share, ngoja niingie ni share hapa.
Ngoja ni login kwa kutumia simu yangu afu ni share hiki kitu. Okay, sasa ngoja ni share hapa, mtaweza kuona. Okay, ngoja ni share, ngoja niingie hapa. Okay. Haya. Ngoja ni share. Okay, dakika moja tu hapa, sekunde tu chache. Okay. Okay, huyu kijana mnamfahamu, huwa aongei, yani yeye anawaangalia watu wanaofanya vitu katika mazingira ambayo sio ya kawaida, alafu yeye anaonyesha kwa urahisi kitu ambacho ni kizuri. Huyu kijana ana miaka 22, ni raia wa Senegali. Anaitwa Khaby Lame. Yeye wakati wa corona alipoteza kazi yake, alikuwa anafanya kazi kiwandani mwaka 2020 na 2020 Machi. Kwa hiyo wakati wa corona alifukuzwa kazi. Alivyofukuzwa kazi, kwa hiyo wakawa amebakia, yani hana kitu. Sasa siku ile wakati wako wanafukuza kazi, yani akafanya ile mikono yake hivi, yani why, yani kwa nini nifukuzwe kazi? Watu wakacheka sana. Walipocheka sana, yani wakaona ni kituko, yani kile alichokifanya kile kikawa ni kituko. Kwa hiyo akaondoka, akaanza kwenda kutengeneza, akaenda kuanza kutengeneza video za kuanza kuonyesha zile TikTok. Kwa hiyo anasema hivi, nao anaishi maisha ya freedom, freedom ya ukweli, yani financial freedom kwa sababu ya internet na social media. Umeona? So sasa kama hii haiwezi kaprove chochote kwamba kila kitu kinawezekana katika ulimwengu wa leo, yani kama hiki sio uthibitisho kwako, kijana wa miaka 22 aliyekuwa anafanya kazi katika kiwanda kafukuzwa kazi Machi mwaka 2022, leo ana dola milioni 5 kwa kupitia social media bila hata kuongea chochote, yeye anaonyesha tu video. Maana yake hii ni uthibitisho kwamba kila kitu kinawezekana katika ulimwengu wa leo, kwa sababu ulimwengu wa leo kuna fursa nyingi sana za kutengeneza pesa ambazo wazazi wetu hawakuwepo nazo. Sasa kutokana na huo utajiri ambao sasa umeingia katika unaoingia katika hiki kizazi, watu wengi kwa asilimia kubwa wanaamini katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo ni kwamba kuna hela nyingi sana ambayo inaenda kuingia katika cryptocurrency au katika blockchain katika siku za usoni au katika siku ambazo zinakuja. Sasa wale watu wote ambao watakao kuwa wamejihusisha na masuala ya cryptocurrency, kwa mfano 10% ya pesa ambayo itatokana, 10% ya pesa ambayo itatokana na wealth generational wealth shift, yani utajiri unahama kutoka kizazi na kizazi. Sasa hiyo pesa ni kubwa sana. Asilimia tu 10 ya hiyo hela au watu wakiingiza katika cryptocurrency, maana yake ni kwamba pesa nyingi sana zitakuwa zimeingia. Kwa mfano, angalieni kwa mfano ukiwa unaichambua cryptocurrency, ingia katika hii website CoinMarketCap. So, hii CoinMarketCap yenyewe inakupa taarifa zifuatazo kwamba katika cryptocurrency ambazo zipo duniani sasa hivi ziko cryptocurrency 18,337. Zitaendelea, zinaweza zikafika hata 100,000. Zipo katika hizi coin, kuna coin ambazo ni za ovyo, kuna coin ambazo ni za ukweli na kuna coin ambazo ni za scam. Lakini all in all zote zipo. Lakini exchange, sehemu ambapo unaweza ukafanya miamala, ukafanya kubadilishana, yani masoko ambapo wauzaji na wanunuaji wa cryptocurrency wanapatikana, yako masoko 469. Lakini katika cryptocurrency siku ya leo zipo dola za Kimarekani, utajiri wa dola za Kimarekani trilioni 1 bilioni 818 milioni 464 laki 9 elfu 37 571. Umeona? Dola trilioni hizi ni fedha ambazo zimeingia. Sasa kitu ambacho nataka tu tutambue kwamba dunia yetu ina watu, hizi facts zisikilizeni kwa sababu kuna watu ambao ni wabishi, ukiwa unaongea nao watakuelewa. Yaani hii ni fact ambayo hela iliyopo katika cryptocurrency. Hii hela sio ndogo, ni hela nyingi. Kama cryptocurrency au blockchain technology au industry isingekuwa na pesa nyingi, maana yake ni kwamba hizi hela zote zisingeingia huku, hawa watu wasinge, kwa sababu hawa watu sio wajinga kuleta hiki kitu kingekuwa kimeshaondoka. Kitu ambacho sio cha ukweli, kitu ambacho ni cha kiuni, hakiwezi kikakaa na hakiwezi kupokea hela nyingi zaidi ya miaka 13 ambayo imeexist. Na hizi hela ukiangalia mwaka 2020 zilikuwa ni hela ndogo sana, zilikuwa hata hazijafika hata bilioni 500 hazikufika, lakini ndani ya mwaka mmoja zimepanda sana hela nyingi. Kwa hiyo ina maana fedha nyingi inaingia, na hata kama sasa hivi tumemaliza bull run, tunaingia katika bear market kwamba cryptocurrencies zinashuka, maana yake ni kwamba hii hela ni nyingi. Sasa hii hela ukiangalia duniani, dunia ina watu karibia bilioni 8, watu bilioni 8. Sasa katika watu bilioni 8 inasemekana ni kati ya asilimia 1 mpaka 3%, au kwa maneno mengine tuseme chini ya 5% ya watu duniani ndio ambao wanajihusisha na masuala ya cryptocurrency. Wanajuaje? Ni zile wallet zinazofunguliwa. Zile wallet zinazofunguliwa zinakuwa zinahesabika. Lakini sasa hiyo ni ngumu sana kujua, kwa sababu mtu mmoja anaweza kawa na wallet hata 10. Mtu mmoja anaweza kawa na wallet hata 100. Kila siku ukiwa unawafundisha watu, ukimaliza unafungua wallet alafu unaifunga. Kwa hiyo zile zinakuwa recorded, kwa hiyo watu wanakuwa wanajua. Kwa hiyo inawezekana mtu mmoja akawa na wallet hata 5 au 10. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua, ni idadi ya watu wachache sana ambao wapo. Sasa hii idadi ya watu wachache ndio ambayo imeingiza 1.8 trillion. Sasa hii idadi ya watu ikiongezeka ikafika mpaka 10% tu ya watu wote duniani, maana yake ni kwamba hii capital hapa itaongezeka, na hii capital ikiongezeka, maana yake bei ya cryptocurrency itaongezeka. Kwa hiyo inabidi hizi cryptocurrency uhakikishe kwamba wakati ni sasa, yani wakati ni sasa, kwa sababu bado unayo nafasi. Usifikiria umechelewa, kwa sababu hizi bei zote zilizoko hapa sasa hivi, hizi cryptocurrency zilivyopanda, sio kwamba ni dunia nzima, hapana, ni watu wachache wapo. Sasa kwa hiyo hii population itakavyoongezeka, maana yake ni kwamba pesa kubwa itaingia. Hiyo ni point ya pili. Point ya kwanza nimewaambia intergenerational wealth shift, vizazi nilivyowaambia vinavyoenda kupokea utajiri. Sasa utajiri, vizazi vinavyopokea utajiri havipendi stock, havipendi bonds, havipendi share, havipendi uwekezaji ule wa kizee. Wao wenyewe wana maisha yao. Ndio maana hata wewe ukiangalia kazi unayofanya wewe ni tofauti na kazi anayoifanya baba yako. Mtazamo wako wewe na mtazamo wa baba yako ni vitu viwili tofauti. Investment unazofanya wewe na yeye ni vitu viwili tofauti. Ofisi unayowaza wewe na ya mzazi wako ni vitu viwili tofauti. Wewe ofisi yako ni unahitaji uwe na kompyuta tu, uwe na kompyuta na smartphone, mchezo umeisha. Utapiga Zoom, utapiga kokote, utafanyaje? Kwa hiyo hiyo ndio kazi yako. Na wewe hela zako sio lazima zikakae benki, hela zako zinaweza zikakaa katika wallet. Wewe wazazi wako hela zao wanazitunza benki au wanazitunza nyumbani au wanazitunza kwenye mashamba. Wewe mashamba yako yako kwenye simu, dhahabu yako ipo kwenye simu. Kwa hiyo ni point namba 2, very strong, very strong. Utajiri unavyohama utaiboost sana cryptocurrency katika siku zijazo. Population inavyokuwa inaendelea, kwa sababu elimu inazidi kutolewa. Kwa elimu inavyozidi kutolewa, kila siku watu wapya wanakuwa wanafungua wallet na wanatoa hela. Wakishatoa hela ili waingie katika zile cryptocurrency. Sasa maana yake ni kwamba ile population inazidi kuongezeka. Sasa maana yake utajiri wa dunia unatoka benki, utajiri wa dunia mtu anaamua auze shamba ili anunue cryptocurrency, mtu anaamua akakope ili anunue cryptocurrency, mtu anaamua auze mbuzi ili anunue cryptocurrency. Kwa hiyo ile hela ambayo ilikuwa ipo kwenye mbuzi au ilikuwa iko kwenye shamba au ilikuwa iko kwenye bondi au ilikuwa iko kwenye shares, anaitoa anaihamishia kwenye cryptocurrency, yeye anakuwa na cryptocurrency. Kwa hiyo ile capital iliyoko hapa inaongezeka. Na kwa nini wanahamisha? Kwa sababu wanacompare nikiweka hela zangu kwenye cryptocurrency au nikaziweka kwenye shamba ambalo limekaa pale, inahitaji nilihudumie, au mbuzi, kama unafuga mifugo, hiyo mifugo inakuwa imekukamata pale, huwezi hata ukasafiri, kwa sababu ukisafiri itakufa. Kwa hiyo inabidi wewe inabidi ukae nayo. Lakini ukiwa una invest katika cryptocurrency, cryptocurrency hazihitaji wewe uwe sehemu yoyote. Unaweza ukafanya kazi za cryptocurrency ukiwa chumbani, ukiwa sebleni, ukiwa safarini, ukiwa kwenye ndege, ukiwa bichi, ukiwa hotelini, ukiwa kokote utakapotaka, unaweza ukafanya hizi huduma. Kwa hiyo katika dunia inapobadilika, maana yake maisha pia yanabadilika. Na hivi kizazi cha sasa hivi sio kizazi kile, hiki ni kizazi cha mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo hiyo pointi namba 2 mnapaswa kuielewa. Sasa pointi namba 3 ambayo ni ya msingi sana ni kwamba hii mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yenyewe yanahusishwa kwa kiasi kikubwa na blockchain technology na artificial intelligence. Sasa hizi teknolojia zina matumizi makubwa sana ambayo yana watu wameyakubali na wanayapenda, ambayo taasisi mbalimbali zimeyasikia na zimeyapenda, ambapo nchi mbalimbali zimesikia matumizi ya blockchain technology, zimesikia ubunifu uliopo katika blockchain technology na wamekubali hiyo teknolojia mpya kuitumia iwasaidie katika vitu mbalimbali.
Jumatano niliwaambia hivi, kuna watu wanafanya makosa. Wakisikia blockchain akili yao inarukia kwenye cryptocurrency. Kwa hiyo kama wamesikia habari mbaya kuhusiana na cryptocurrency, wataichukia blockchain na kusema hayo ni mambo ya kitapeli. Yaani ukimwambia chochote kuhusiana na blockchain, anambia toka, na anaweza akakufukuza na panga. Na watu wengi wakisikia cryptocurrency wanafikiria ni pesa, na wanafikiria ni pesa ambayo inapanda na kushuka, wanafikiria ni pesa ya mtandao ambayo inaweza ikaibwa. Lakini tukiongelea blockchain, niliwapa mfano wa dunia, ulimwengu ni kama nyota kwenye ulimwengu, au ni kama dunia kwenye ulimwengu. Ulimwengu una nyota, una sayari, una vimondo, una mawingu, una vitu vingi sana ndani yake, including mimi, including wewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiongelea kitu kidogo ni kitu kidogo. Kwa hiyo ukiongelea cryptocurrency katika blockchain, unakuwa umeongelea tumizi mojawapo la blockchain. Lakini blockchain ina mambo mengine mengi makubwa, maproject makubwa sana na ubunifu mkubwa sana ambao haujawahi kutokea tangia dunia hii iumbwe, ambapo sasa watu wengi wanashindwa kuutambua na kuutazama huo, kwa sababu wao wakisikia blockchain wanawaza ni cryptocurrency, kwa sababu watu ambao wamejitoa kufundisha blockchain, watu ambao wanasema wao ni wataalamu wa blockchain, wao ni wataalamu wa cryptocurrency. Na watu wanaosema wao ni wataalamu wa cryptocurrency ni wataalamu wa cryptocurrency kama fedha. Ndio maana utasikia kwa mfano mtu atasikia habari kwamba yani atakuwa anaongelea ATM, yani anasema yani hapa ikiwekwa ATM ya Bitcoin au ya cryptocurrency, yani hapa mchezo kwisha. That is nonsense. That is nonsense. Yani wewe huwezi ukajiita ni mtaalamu wa blockchain, unaenda kutoa mapendekezo serikali tuwekee au wataalamu watuwekee ATM ya Bitcoin, ili uweze ukaenda ukamwambia mnaona kuna ATM, kwa sababu tayari Bitcoin umeishusha thamani na kutaka kuilinganisha na dola na kutaka kuilinganisha na Bitcoin. Huwezi ukailinganisha na kitu chochote. Niliwaambia siku ile Bitcoin ni energy, na kwenye physics tuliambiwa kwamba energy cannot be lost, energy cannot be destroyed, but energy can be stored or transformed into another form. Kuna ma kinetic energy na potential energy. Kwa nini mtu akikushikia mshale akauvuta hivi, wewe unatetemeka? Yaani mtu akikuvutia mshale hivi akauvuta hivi, kwa sababu unajua huo mshale ukichomoka hapo yani energy yake utaishia kutoboa maini yangu, na ukitoboa ini au moyo au ukatoboa figo, maana yake hiyo issue haishii hapo. Energy inakuwa transformed kwenye kidonda, damu zitavuja. Damu zikivuja haziishii hapo. Ubongo unakosa na ubongo ukinani hauishii hapo. Energy inaendelea, unakufa. Ukifa hauishii hapo. Unazikwa. Ukizikwa sio kama unaishia hapo. Ile mwili ule unaoza. Ukishaoza sio kama energy imeishia hapo. Ile mwili unakuwa mbolea. Ule mbolea haishii hapo, unarutubisha majani na miti. Swala wanakuja wanakula yale majani, wanakula majani, wanakuwa na nguvu. Wakishakuwa na nguvu, mwindaji anaenda kumkamata swala unapata madini. Yaani madini ya watu, yani ambayo hicho kitu kimetokea kwenye mshale mmoja ambao mtu alikuwa hajauvuta. Ile ni potential energy. Kwa hiyo energy haiwi destroyed. Huwezi ukasema kwamba mshale ambao umevutwa kwenye upinde kwamba umeishia hapo. Yaani hiyo ni iko stored. Ukichomoka hapo, ile energy inatoka katika potential energy unahamia kwenye kinetic energy, na madhara yake yanakuwa. Sasa Bitcoin ni kama energy. Na energy siku ile nilikuwa nawaambia energy duniani zipo energy mbili, kuna positive energy na negative energy. Na hii energy haiwezi kuwa destroyed. Ndio maana watu wengine wanasema Mungu ni energy. It is energy which cannot be destroyed. It is the energy which is everywhere. It is there. You can feel it, you can sense it, it can impact you.
Na shetani ni energy, ni negative energy ambayo huwezi ukaidestroy, ipo. Ni either unakubaliana nayo au wewe unadili, unachagua positive, lakini ukiamua kudili na kuikubali hiyo negative energy, haiwi lost. Bitcoin ni energy ambayo haiwezi kuwa destroyed. Ukitunza utajiri wako katika Bitcoin, maana yake umetunza utajiri wako miaka na miaka. Ukitunza utajiri wako katika nyumba, nyumba ni short term, kwa sababu nyumba ya baba yako au ya babu yako ilikuwa ni nyumba bora sana kijijini. Kwa nini leo ukai? Kwa nini leo uitumii? Utasema ibomoeni tujenge nyingine. Kwa hiyo utajiri wako ukiweka katika nyumba, jua kabisa kwamba miaka 100 ijayo ili jengo litakuwa ni jengo bovu. Kwa nini sasa watu wanajenga pale, wanaweka pale? Kwa sababu hamna alternative. Ukisema unaweka utajiri wako kwenye dola, sawa, weka. Tutoe mfano, kamuulize baba yako alikuwa analipa ada shilingi ngapi? Atakwambia alikuwa analipa ada shilingi 5. Angeweka utajiri wake kwenye shilingi 5 ili wewe uje ulipe ada leo shilingi 5, maana yake ile shilingi 5 imeshuka thamani. Kwa hiyo ukiweka hela yako inashuka thamani kwa sababu serikali ina print pesa. Yaani kuna mashine ina print. Jana nilikuwa niko nasoma kitu kimoja. Hizi nchi unakuta zinadaiwa mapesa mabilioni na yani mabilioni ya pesa. Alafu wani wanadaiwa mabilioni ya pesa. Hizi serikali zinadaiwa mabilioni ya pesa. Mpaka serikali ya Marekani inadaiwa mapesa mengi. Lakini leo wanazo hela za kutoa msaada. Wanatoa msaada Ukraine, wanatoa msaada Nigeria, wanatoa msaada. Kwa hiyo ukishakuwa na mtambo wa kuprinti pesa, unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo wewe unafanya kazi, una invest kwenye pesa ambayo kuna mtu mwingine anaiprint bure bure. Kwa hiyo hiyo pesa sio energy, ni kitu cha muda mfupi, kinabeba thamani kwa muda mfupi. Shilingi 5 ilikuwa inalipa ada, shilingi 5 leo ni ya kukwangulia vocha. Kazi yake tu ni kukwangulia vocha. Hata shilingi 500 hizi watu wanakuangulia vocha. Aya, utasema mimi tunawekeza kwenye ndege. Ndege sasa hivi unaweza ukaiona ni ndege ya kisasa. Baada ya miaka michache zinakuja ndege za nani? Ndege hazikai miaka mingi. Baada ya muda kidogo inabidi mziondoe mkaziuze used. Alafu wananunua ndege nyingine. Fly Emirates hapa ni shirika la ndege kubwa, lakini baada ya muda kidogo wanaziondoa zile ndege. Hapa Dubai serikali inakuwa ina mateksi na makampuni mbalimbali yana teksi. Yale mateksi yanatumika baada ya mwaka mmoja au miaka miwili au miaka mitatu, wanayatoa, wanayapiga mnada, wanaleta mengine. Kwa sababu ukiweka utajiri wako kwenye hiki kitu hakidumu, thamani yake inashuka. Lakini Bitcoin, cryptocurrency, thamani zake zinapanda. Kwa hiyo makampuni mbalimbali baada ya kuelewa hiki kitu, taasisi mbalimbali wanataka investment ambayo unaweza ukaitunza ukawachia watu mbalimbali, kwa sababu ni imethibitika kweli kwamba cryptocurrency ni asset. Kwa cryptocurrency ni asset, kuna watu watakaozichukua kama asset. Kuna makampuni ambayo yatakuwa na majengo, yatakuwa yana dhahabu, yatakuwa yana hisa na yatakuwa na Bitcoin au cryptocurrency nyingine. Sasa hicho kitu inabidi wewe uwatangulie, inabidi wewe uwe mstari wa mbele leo kabla hawajaja, kwa sababu nimekwambia wealth ina shift. Wealth ina shift. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya tatu nimekwambia kwanza intergenerational wealth shift, nimekupa vizazi vile utajiri unaenda kuhamia kwenye millennials na behavior zao. Nikakwambia population kutokana na elimu inaendelea. Na sababu ya tatu ni matumizi ya blockchain technology. Na hii blockchain technology sio tu kwenye pesa, ni hizi cryptocurrency ni asset. Ni asset ambazo kweli zinadumu muda mrefu na ni energy. Lakini hizi cryptocurrency ni token kwa sababu Kuna technology ambayo watu wameikubali. Sasa ngoja niwaambieni leo, ukija kwenye tumizi la kwanza la blockchain cryptocurrency, limeleta pesa ambayo hakuna mtu anaweza akaiprint. Limeleta pesa ambayo hakuna mtu yoyote anaicontrol. Limeleta pesa ambayo hakuna mtu yoyote anasema hii ni pesa yetu, kwa hiyo itumike katika hii nchi. Ikitoka, kwa mfano, ukichukua hela ya Tanzania ukaja nayo Dubai ni useless. Unaweza ukafa na shida yako, hakuna mtu anayeitaka. Kwanza what is that? Hawaitaki. Hata ukimwambia nakupa hii 100,000, hii 1,000,000, nipe viatu, akubali. Akubali, kwa sababu ikivuka mipaka yake sio pesa. Hela ya Zambia ukiletewa au ya Zimbabwe ukiletewa wewe utaikubali, utaikataa? Mtu akikwambia leo nataka kujiunga na Forsage, akakupa hela ya Zambia, sasa sikia, hebu nipe BUSD hapo. Ataambia sasa sikiliza, na hebu nenda kaniletee dola au kaniletee T shillings, kwa sababu ikivuka mipaka hauikubali. Sasa hizi cryptocurrency ni pesa za dunia. Blockchain ndio imeileta. Blockchain imeleta pesa ambayo hakuna mtu anayekutunzia, unajitunzia wewe mwenyewe. Pesa nyingine ukijitunzia, wanasema tumemkamata na fedha na dola za Kimarekani milioni 5, tunamfungulia kesi ya uhujumu uchumi. Lakini leo mtu akikamata na Bitcoin 500, hakuna mtu anahangaika na wewe. Tumemkamata na Ethereum 800, kwamba tumemkamata na Ethereum 800. Ukikatiza leo airport na hela kwa sababu zina utaratibu wake. Lakini hizi pesa ni pesa ambayo unaweza ukaituma bila kuomba mtu nipelekee, bila kuomba Western Union nipelekee, wewe ukaituma. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa watu watanunua, wataingia katika blockchain kununua hii pesa ambayo watajitunzia wao wenyewe. Freedom. Blockchain zimeleta smart contract. Smart contract ambazo kwa kifupi kuna ubunifu mkubwa umewekwa, ambazo hizi smart contract zinaweza zikafanya vitu mbalimbali bila kuwepo wasimamizi. Yaani zikatimiza au zika execute vitu fulani bila kuwepo watu. Yaani kikamlipa, kikatoa malipo bila kuwepo kwa wafanyakazi, bila kuwepo makeshia. Smart contract inalipa bila kuwepo kwa keshia, ikatoa malipo na watu wakachekelea. Smart contract inaweza ikapokea malipo bila kuwepo maaccountant. Smart contract inaweza ikatoa rekodi, ikaandika mahesabu, ikadistribute bila kuwepo watu wa cash office, bila kuwepo na kitengo cha finance. Smart contract inaweza ikafanya maamuzi bila kuwepo mameneja au madirector, kwa sababu kilichoandikwa, line of code, kilichoandikwa kimeandikwa. Smart contract haijisahau kusema sasa samahani, nilisahau kurekodi hivi vitu. Smart contract inafanya kazi kwa uaminifu mkubwa vile ambavyo imesetiwa. Kwa hiyo kumekuwepo kuna ubunifu mkubwa na watu wengi sasa hivi wanatumia smart contract. Kwa mfano smart contract ya Forsage haina mmiliki, hatuhitaji aliyeitengeneza, hatuhitaji wala kuhangaika naye. Hauhitaji yoyote, wewe unahitaji tu kuitumia. Sasa kwa sababu umeipenda, itahitajika uende ukanunue cryptocurrency ili uitumie. Na watu wote wanaoitumia lazima wakanunue cryptocurrency. Kwa watu watanunua cryptocurrency kwa sababu ya matumizi ya blockchain kupitia smart contract. Na hizi smart contract watu wanasema katika vitu ambavyo the coolest thing au vitu vizuri ambavyo vimegundulika duniani katika kipindi hiki ni smart contracts. Waliozigundua smart contracts zimebadilisha mfumo mzima wa makampuni, zimebadilisha mfumo mzima wa utendaji.
na kuiweka katika mikono ya teknolojia. Kwa hiyo wauni wote, wanyonyaji wote hawapo tena, wana nafasi, kwa sababu kabla ya kuingia kufanya kitu tunasoma codes, tunasoma terms and conditions, alafu tunaamua kufanya kitu cha tunachotaka na freedom. Blockchain technology imeibua concept mbili ambazo naenda kuziongelea leo baada ya concept ya DeFi. Sasa DeFi, I mean baada ya concept ya smart contract. Sasa hizi smart contract zenyewe zinawapenda watu ambao ni wawajibikaji, watu wenye ndoto, watu ambao wanapenda kuwa matajiri, kwa sababu zinatoa fursa za kazi, zinatoa fursa za biashara bila kuwepo na biashara yako, bila kuwepo wewe kutengeneza product. Zinatoa fursa ya biashara wewe bila kuwa wewe na duka, bila kuwa wewe na store, bila kwenda kubeba mizigo. Kila kitu kilishatengenezwa, unahitaji simu yako. Kwa hiyo una fursa ya kwenda kufanya kazi, una platform ya kwenda kufanya kazi ambayo haina odi, haina mtu wa kupeleka CV ili ukafanye kazi, na unaweza ukaingia ukafanya kazi na ukatoka muda wote unaotaka. Kuna freedom. Sasa kwa mwaka huu ni mwaka wa smart contract, ni mwaka wa kufanya kazi kwenye smart contract ili kutengeneza pesa. Sasa blockchain technology ina kitu kinaitwa DeFi. DeFi maana yake ni decentralized finance. Decentralized finance. Sasa DeFi, decentralized finance, maana yake ni kwamba huduma za kibenki, huduma za kifedha ambazo tumekuwa tukizipata katika taasisi mbalimbali za kifedha sasa hivi zinatolewa katika blockchain. Huduma za kukopa, huduma za kutunza fedha katika fixed deposit, kujitunzia fedha mwenyewe katika saving accounts, huduma za kununua shares au asset kupitia taasisi mbalimbali za kifedha, huduma za kubadilishana fedha kama zilivyo zile exchange, yale ma exchange mbalimbali, mnakuwa mnaingia mnauza na kununua hisa na vitu mbalimbali. Huduma zote ambazo unazijua zinatolewa katika taasisi za kifedha, sasa hivi hizo huduma zinatolewa katika blockchain, na zinatolewa katika blockchain ambapo hamna mtu wakati. Kwa hiyo nyie mnaenda katika zile platform, unakutana moja kwa moja na mtu anayetaka kukopa hela. Kwa hiyo na wewe unakutana moja kwa moja na mtu anayekopesha hela, unamwambia nikopeshe, bila wewe kuhitaji kuaminiana, bila wewe kuhitaji wewe na yeye kumpa hati ya nyumba, lakini kwa kutumia zile line of code, zile smart contract na zile platform, unadaka mkopo wako safi, unakopesha watu safi, unatunza hela zako safi, bila mtu yoyote kulipwa mshahara hapo, bila hapo kwenye hela yako kulipia majengo, bila hela yako hapo kulipia umeme, bila hela yako hapo kulipia kodi ya serikali, bila hela yako hapo kulipia sijui mameneja na nini. Kwa hela inabakia katika platform. Hiyo ndio DeFi. Huduma zote. Na niliwaambia kwamba 46% ya watu ndio wako bankable. 54% ya watu duniani hawako bankable, hawana huduma ya kibenki. Ndio maana zilipokuja mobile money zimekuja kuleta mapinduzi makubwa katika soko la fedha na kuinua uchumi. Niliwapa story ya profesa mmoja nikiwa Netherlands, ambao walikuwa wanasema Afrika, nchi za Afrika za kusini mwa jangwa la Sahara haziwezi zikatimiza malengo ya Millennium Development Goals, na walikuwa wanatoa sababu. Profesa mmoja akasema hamjafanya research ya kutosha, hamjui nguvu ya mobile money, hizi M-Pesa na Tigo Pesa, hamjui.
Pesa zitatoka kwa urahisi kutoka mjini na kuwafikia wazazi vijijini. Vijijini watanunua mbegu, watanunua mbolea, watapanda na mazao yataenda. Zamani kufikisha hela ilikuwa ni ngumu, huduma ya kifedha ilikuwa haifiki vijijini. Sasa hawa watu wote ambao hawapewi huduma za kibenki, blockchain inawaita. Watu ambao hawawezi kupata mkopo benki, blockchain inawaita, ndani ya dakika chache ushavuta. Watu ambao hawawezi kupeleka hela benki, wanaambia leta kitambulisho cha taifa, leta kitambulisho cha nini, leta sio cha kazi. Anaamua kuweka hela zake kwenye masanduku ndani, na akikamatwa anaambiwa anahujumu uchumi. Sasa nimeiba. Sasa blockchain inaenda inalamba wote. Sasa katika financial institutions, hizi taasisi za kifedha, kuna fedha hizi hapa. Katika taasisi za kifedha kuna hizi fedha. Kuna hizi fedha. Hizi fedha. Hizi fedha zipo kwenye taasisi za kifedha, mabenki, Western Union, wapi wote huko, mastoku manini. 10%, hizo ni facts. 10% ya hii hela ikiingia kwenye DeFi, ikiingia kwenye DeFi, sasa inaingiaje? Kwa watu kununua cryptocurrency na kuzisteki ili wakakope, kwa watu kuchukua hela zao kuziingia kwenye DeFi ili kuzisevu, kwa sababu akisevu benki anapata negative interest, unakatwa hela yako mpaka inaisha. Lakini akiingiza hela yake kwenye DeFi anapata mpaka 19% mpaka 20%. Hiyo ni saving. Je, kwenye zile fixed kuna coin zinaenda unayopata mpaka 30%. Umetunza, umestake. Na katika ile hela yako uliyo stake unaweza ukakopea hela. Itafika sehemu watu wanachukua Bitcoin ni kama asset inapelekwa benki, tunaomba mamilioni ya pesa ya dola tukafanya uzalishaji, mnafanya uzalishaji mnarudisha. Hicho ndicho kitu. Sasa 10% ya hiyo hela niliyowaonyesha katika taasisi za kifedha ikihamia katika DeFi ambayo inatoa huduma ile ile ya kifedha lakini kwa ubora zaidi na kwa usalama zaidi na kwa uhuru zaidi na kwa uharaka zaidi ya ile mifumo ambayo ipo, ambayo watu wanaichukia, ambayo watu wana print pesa, kuna uhuni unatokea. Hawa watu wakielewa huo mzigo unahama. 10% ya hiyo hela ikiama ikahamia huko, maana yake kilichotokea kwa Bitcoin, mtu aliyeweka $100 Bitcoin mwaka 2010 leo ana zaidi, anakaribia dola milioni 500. Kitatokea kitu kikubwa zaidi. Hiyo ndio inaitwa wealth shift. Wealth shift. 10% tu ikitoka katika financial institutions ikahamia katika blockchain, bingo. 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 Trilioni 68 zinatoka katika Great Generation, Silent Generation na mababy boomers. Hiyo hela inahamia katika millennials. Millennials wenyewe wanapenda technology. Kwa hiyo kuna hela nyingi sana. 10% tu ya hiyo hela ya urithi ikienda kwenye blockchain, ile capital market cap ikaongezeka, blockchain, Bitcoin inaenda kuingoa dhahabu. Inaenda kuingoa dhahabu pale ilipo. Inaenda kuingoa Apple, inaenda kuingoa Google, inaenda kuingoa Saudi Aramco na assets nyingine na makampuni mengine. Hiyo ni sababu ya tatu.
Matumizi ya blockchain watu wameyaelewa, hata kama upendi cryptocurrency. Kwa mfano kama wewe upendi cryptocurrency ila unaipenda Forsage, uwezi ukafanya Forsage bila cryptocurrency. Inabidi uende kwanza ukazitafuta cryptocurrency kwanza ziwepo kwenye wallet yako ndio utafanya hicho. Sasa Forsage ni kitu kidogo sana. Mataifa mbalimbali yanajiandaa kuingia katika project za blockchain. Hawawezi kufanya project za blockchain bila cryptocurrency. Cryptocurrency ni mafuta ndani ya gari. Huwezi ukaendesha gari bila mafuta, na huwezi ukafanya project za blockchain bila kuwa na cryptocurrency. Kwa hiyo kuna taasisi mbalimbali, kuna serikali mbalimbali zitanunua cryptocurrency kwa sababu ya token. Na zikishanunua maana yake zimeweka hela, wealth na shift, utajiri unahama. Kitu cha mwisho ni NFT. NFT ni non-fungible tokens. Hizi NFT, sitaki kuongea vitu vikubwa, yaani nataka niongee lugha rahisi. NFT ni namna ambayo tunatafuta umiliki wa vitu ambavyo vipo online. Yaani katika lugha rahisi, nitakupa mfano. Wewe umiliki wa nyumba, kuonyesha kwamba hii nyumba ni ya kwako, hata ukiwa umeondoka, umesafiri, ile nyumba itatambulika ni ya kwako, hata ukiwa umekufa, ile nyumba inatambulika ni ya kwako, watoto wako wanarithi. Ule umiliki, kuwepo kuna uthibitisho hati miliki. Ndio maana kunakuwa kuna hati ya nyumba. Mtu yoyote mwenye ile hati ndio anayekuwa na umiliki. Kwa hiyo kodi ikilipwa, mwenye ile hati ndiye anayepokea. Ile nyumba ikiuzwa, mwenye ile hati ndio anayepokea ile nyumba, hati miliki. Sasa blockchain technology imewezesha kuvifanya vitu vingi viingie online, ambapo kila kitu kinaweza kikawa tokenized. Kila kitu kikaingia online. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajitokenize, ukatengeneza token zinazoitwa Moleka, ukatoa token zote, alafu watu wakazinunua zile token. Kwa hiyo wanakuwa wanamiliki Moleka, yani wana hati miliki ya Moleka kidijitali. Hizi NFT zinakuwezesha wewe, kwa mfano jengo refu kuliko lote duniani huwezi ukalimiliki ukiwa na hela ndogo, lakini hili jengo likiwekwa katika digital form, maana yake hata wale wenye hela ndogo wanaweza wakawa na hati miliki. Kwa hiyo ule umiliki wa vitu ambavyo viko physical things ambavyo vimeingizwa online, pale ndipo tunapoongelea swala la NFT, non-fungible tokens, kwamba naweza nika screenshot hii picha. Hii picha tunaweza tukaisambaza kokote. Unaweza ukaisambaza kokote na ukawa nayo, lakini we sio mmiliki. Mnaweza mkawaona wanawake wote mtaani, lakini kuna mtu ambaye ni mme wake, ana cheti cha ndoa. Kwa hiyo watoto wa huyo mama ni watoto wa yule kaka, huyo mme. Jina la hao watoto ni jina la huyu mme. Hata huyo mama, yani ukiwa na mahusiano naye, atarudi kwa mme wake. Mme wake ndio anaumiliki, ndio anatambulika mme wa fulani. Yule mwenye umiliki. Sasa hiyo picha mtu yote anaweza kawa na hiyo picha, haina shida. Mmiliki ni nani? Mwenye pesa ni nani? Ni fulani. Sasa ile umiliki ndio inatambulika dunia nzima. Sasa watu wanauza ule umiliki ya kitu original.
sio kopi, sio kopi. Na sijui kama mmenielewa. Inawezekana kweli tukapiga picha ya mlima Kilimanjaro, hiyo picha kila mtu akaidownload Instagram, lakini kwenye infrastructure za blockchain mwenye hati ya ile picha ndio mmiliki. Sasa ile hati ndio inauzwa, mwenye umiliki wa ile hati ndio inauzwa ile hati, na sio kwamba picha kwamba anaipe, ule umiliki kwamba hii picha thamani yake ni milioni 5, kwa sababu mmiliki ni mmoja duniani, wengine wote wanakopi, lakini mmiliki ni mimi. Hii picha naenda kuipiga mnada, iko peke yake, ile hati miliki. Sasa teknolojia inasababisha vitu vyote duniani sasa hivi vinaweza vikawekwa katika token ili watu mbalimbali waweze kumiliki hata kipande. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mmiliki wa Burj Khalifa, Burj Khalifa ilikiwa lina tokeni zake, kiasi kwamba kutokana na tokeni zako ukawa unamiliki sehemu ya Burj Khalifa na ukawa unapata mgao, na lile jengo likiuzwa, maana yake wale wenye token zote wanaweza wakapata. Kwa hiyo unakuwa unamiliki ile kitu. Sasa hivi hizi NFT zinaingia sana katika ulimwengu wa muziki, ulimwengu wa movie na ulimwengu wa game, online games, hizi video games. Watu wengi wakisikia game wanajua ni game za watoto, yaani wanawawaza watoto, lakini kuna kitu ambacho inawezekana hujui. Industry ya game ina ukubwa, ina pesa nyingi zaidi ya industry ya muziki na movie ukiviunganisha. Kwa chukua industry ya muziki, wanamuziki sio wanamuziki hawa mnao, wanamuziki wakubwa akina Jay-Z, akina Usher Raymond, akina Chris Brown, wale wanamuziki wakubwa duniani. Na movie usio kafikia ni hivi vimovie vidogo vidogo, Hollywood, India kule, Bollywood, industry ya movie duniani. Chukua industry ya movie na muziki changanya, haifikii industry ya game. Inakadiriwa katika hiki kipindi cha miaka 10 inayokuja zaidi ya trilioni 138 zitaingia katika NFT. Sasa maana yake wealth ina shift. Wealth ina shift kwa sababu tunaingia katika umiliki wa kidijitali. Yaani kila kitu tunataka tuwe na hatimiliki yake. Chochote na kinauzwa online. Sasa ukimwangalia mtu kama Mark Zuckerberg ambaye ametengeneza Metaverse, ambapo mtu anakuwa anamiliki nyumba ambayo haishi. Nyumba iko katika mji wa kufikirika, mji wa online. Unamiliki nyumba na unapangisha, watu wanalipa kodi kwa kutumia cryptocurrency kwenye nyumba ambayo anaishi. Unaweza ukawa katika ule mji afu na wewe ukawa ni homeless, hauna nyumba, inabidi ukalipe kodi katika hiyo nyumba, inabidi uende kwenye ukumbi wa starehe, inabidi utafute mchumba katika huo mji. Ametengeneza huo mji. Swali langu, kwa nini watu wanataka nyumba za kwenye online, wanataka nyumba za kwenye online lakini nyumba za huku hawana? Sijui, yani hayo mambo wewe usiniulize kwa nini. Nimekupa hivi vizazi vina tabia tofauti tofauti. Wewe ulikuwa unajua kuandika jina lako ukiingia darasa la 7. Watoto sasa hivi wanajua kuandika majina yao akiwa hajaenda shule. Ni vizazi tu tofauti, ndio nimeanza nacho. Mtu atakwambia kwa nini wewe uendi kazini? Mnagombana na baba yako, kwa nini hamwendi kazini? Yeye anajua wewe hufanyi kazi, kumbe unafanya zako kazi. Kazini yeye anawaza ni mpaka uende. Kwa nini vitu vinakuwa hivyo? Mimi sijui kwa nini watu wana tabia hizo. Kwa hiyo utajiri wa dunia unahamia katika blockchain. Sasa kwa kusummarize sasa, ili uondoke na nondo za maana, nimetaja vitu vingi. Nimekutajia intergenerational wealth shift, urithi utakavyosaidia cryptocurrency kukua kwa kiasi kikubwa. Nikakupa education, population, nimekupa ni 1% mpaka 3% tu ya watu ndio wameweka ile hela ambayo nimeonyesha kwenye coin market cap. Sasa dunia inavyozidi kuongezeka inaongezeka. Kitu cha tatu nikakwambia matumizi ya blockchain. Nikaanza katika Bitcoin ambayo ndio fedha halali, ndio iko, ndio freedom yenyewe, ndio energy watu wengi wataitaka ukilinganisha na pesa nyingine ambayo inashuka thamani. Nikakupa asset, alafu nikakwambia sasa pia token, nikaongelea smart contract, nikaongelea DeFi, nikaongelea NFT na ubunifu mwingine unaokuja. Sasa hivi mwaka huu 2022 fanya smart contract, kwa sababu hata ukisema unataka kujifanya mjuaji, unataka kuingia sijui Telegram ukakusanya vicoini fulani, nimekuonyesha kuna coin 18,300 sijui na ngapi. Vitu vingi utanunua takataka ambazo zitakufanya uwe maskini. Kwa hiyo cha kufanya, aliye na hela, aliye na kitu, hata kile alichonacho anaongezewa, asiye nacho hata kile kidogo alicho atanyang'anywa. Kwa hiyo sasa hivi fanya smart contract. Sababu kwenye smart contract hakuna uongo, hakuna mtu anayekuibia, ni nguvu zako, ni kazi yako. Utapata cryptocurrency ambazo ni sahihi. Mwaka kesho cryptocurrency zitashuka. Utapata cryptocurrency ambazo ni nzuri, ambazo ni lazima hakikisha kizazi chako iwepo hata mbili tatu, utazipata mwaka kesho. Utapata cryptocurrency za DeFi ambapo tunategemea katika miaka 10 ijayo kuna utajiri mkubwa. Kuna cryptocurrency za NFT katika umiliki. Ni zipi? Hatuwezi tukaongea leo, hatuwezi tukaongelea leo wakati hela haipo. Kwa hiyo panga programu zako za blockchain katika kipindi cha miaka 2. Mwaka huu tafuta hela, mwaka kesho fanya shopping. Huwezi ukafanya shopping ukiwa hauna hela. Sasa kama hujui namna ya kutafuta hela katika blockchain, basi aliyekualika atakuonyesha project ambazo ziko katika smart contract ambazo zina uhakika wa kukuletea pesa nyingi sana mwaka huu, na ukaenda ukanunua cryptocurrency mwakani. Ndugu zangu, nina imani siku ya leo, nimekupa elimu ambayo itafungua akili yako, na kile unachokifanya utakifanya kwa umakini, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa wealth shift. Utajiri wa dunia unahama. Ukihama unapaswa kukukuta tayari upo, una kikapu chako, unapokea utajiri unaoingia. Kuna mtu ameuliza, mimi nauliza, kuna watu huku mtaani ukiwapa hii fursa wanauliza kuhusu usajili wa hii biashara. Kuna wengine wanafikishana hadi polisi, wanasema matapeli. Naomba ufafanuzi ili nipate majibu kwa jamii. Martha, ushauri wangu ni kitu kimoja. Unatakiwa kupata elimu. Elimu bora, sio bora elimu. Sio kuondoka na kwenda kuongea ongea tu. Hakuna mtu atakaye kuamini. Ukiwa unaongea ongea, hauna fact, hauna statistics, hauna nondo, hakuna mtu atakaye kuelewa. Knowledge is power. Knowledge is power. Ukiwa unaongea ovyo ovyo, hakuna atakaye kusikiliza. Ukiwa unaongea ovyo ovyo, inawezekana ukawapa watu kitu cha ovyo ovyo. Yaani ukiwa mwalimu ambaye hujui kitu unachokifanya, utakuwa na wanafunzi wa ovyo, na wanafunzi wa ovyo watapotosha. Kwa hiyo kitu cha kwanza kukusaidia ushauri, pata elimu sahihi. Na elimu sahihi ni elimu ambayo tunaitoa hapa. Tunatoa Jumatatu, Jumatano, Ijumaa.
Kuna program nyingine zinaendelea zote. Mkitaka tena semeni. Sisi ndo tumejitoa kwa ajili ya kufundisha elimu sahihi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, inabidi wewe uione thamani iliyopo katika blockchain. Ukishaiona hiyo thamani, waonyeshe watu thamani ya kile kitu unachokifanya. Kama leo nimekuonyesha thamani, nimekupa fact, nimekupa kila kitu kinachoeleweka. Ndio maana watu wengi wanafurahia, wanachekelea, wanaendelea, kwa sababu nimekupa. Kwa na kuonyesha thamani ya smart contract na kuonyesha thamani ya hivi vitu na nakuonyesha future inapoenda. Kwa hiyo ndio maana hapa mjaniuliza wewe mbona una nani? Kwa sababu unaonyesha vision. Kitu nachowaambia kinaeleweka. Kitu cha tatu na cha mwisho, fanya research kuona ni kitu gani unachompelekea mtu, na hicho kitu kisiwe kuhusiana na wewe, kiwe kuhusiana na yeye. Muonyeshe yeye hiki kitu kitamsaidiaje, atatimiza ndoto zake vipi. Muonyeshe hapa, muonyeshe vizuri kwa ufasaha, alafu atafanya hicho kitu unachokifanya. Lakini angalizo, hakikisha hicho kitu ni kitu sahihi ambacho hatapoteza hela yake. Kama ni cryptocurrency, asinunue cryptocurrency za wahuni, na kitu utakachomweleza, mweleze kitu sahihi, na ikiwezekana mwandikie vitu ambavyo umemwelekeza asaini, ili siku akija kusema bwana, kuna shida hii na hii, basi utasema tulichofanya ni hiki, ni hiki. Watu wataangalia basi. Na mtu akiwa amekuelewa unachofanya, hamna mtu atakaye kulaumu. Mimi sijawahi kulaumiwa kwa sababu nimefanya research yangu. Kwa hiyo Martha, natumai nimejibu swali lako na sidhani kama hautakiwi kujitengenezea mazingira ya kuwa tapeli. Kwa hiyo knowledge is power, this is profession, this is new technology, new world. So learn it. Either unafanya au haufanyi. Simple and clear. Wala usilazimishe mtu, wala usiforce mtu. Share knowledge. Kama mimi sijawalazimisha mje hapa, mmekuja wenyewe kupata knowledge kwa sababu kuna kitu mnachofanya. So let us make this to help people, to help the society. Basi mimi naona watu wanashukuru, wamenitumia message private. Okay, knowledge is power, plan lesson before going to teach. Yes, ameongezea maneno mengine hapo kiongozi Nimrod. Nashukuru sana kiongozi, nimeelewa. Martha, nashukuru sana kama umeelewa. Cha msingi invest katika knowledge. Tunashukuru sana kiongozi, kwa viongozi wote kwa elimu mnaotupatia, Mungu awalipe. Asanteni sana. Basi naomba niwatakie jioni siku njema, tuonane katika vipindi vinavyofuatia, na tuonane tena siku ya Jumatatu. Na imani Mr. Joseph atakuwa amesharudi, basi mtaweza kumuona tena, na najua mmemisi, lakini kila kitu kitakuwa vizuri. Bye bye.